Design kama mashabiki wa Simba na Yanga wameshaanza kupatwa na pressure hivi, joto limeshaanza kuwakaba baada ya kuona wapinzani wao wote wawili wakiwa wameshaingia kwenye jiji la Dar es Salaam. Nazungumzia Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly tayari wameshatua Dar es Salaam. Waarabu waliingia Dar es Salaam mida ya mchana siku ya jana, na usiku wa kuamkia leo kikosi cha Mamelodi Sundowns kiliwasili Dar es Salaam pia, na mida kama ya saa 3 hivi usiku Al Ahly walionekana wakifanya tizi, yani wakifanya mazoezi kwenye viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Hii ni mida ya mechi. Kikosi hicho kutoka Cairo kimeonekana kikifanya mazoezi mida ya saa 3 usiku katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam kuelekea kwenye mechi yao ya CAF Champions League dhidi ya mnyama Simba Sports Club Ijumaa hii. Kwa nini wanafanya mazoezi mida ya saa 3 usiku? Ni kwa sababu pia mechi hiyo itachezwa mida ya saa 3 usiku tarehe 29 Ijumaa. Yaani kwa kifupi ni kwamba mechi hiyo itachezwa kesho. Yep, kesho tutaona mbungi kali tu na utaweza kupata uchambuzi wa kina kupitia PMTV. Lakini rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia ameonekana akitoa salamu, lakini pia kujulia hali kikosi cha Simba Sports Club ambacho kilikuwepo uwanja wa Taifa usiku wa kuamkia leo kikijiandaa na kufanya mazoezi kwa ajili ya mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika ambao utapigwa Ijumaa hii dhidi ya Al Ahly. Rais Karia ameonekana akitoa salamu kwa wachezaji, kocha mkuu Benchika, Salim Try Again, huyu ni kiongozi wa Simba Sports Club, Suleiman Matola na viongozi wengine wa klabu hiyo ambao walikuwepo uwanja wa Taifa wakitazama mazoezi ya timu hiyo yakienda sawa. Tusubiri pia kuona update kuhusiana na takwimu za ticket za mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Kama kawaida huwaga wanaweka mtandaoni, lakini mpaka sasa hivi levels tatu kubwa ambazo ni Tanzanite, Platinum pamoja na VPIA zote ni sold out. Hivyo tusubiri kuona VPIB, VPIC, Machungwa pamoja na Mzunguko zimefikia asilimia ipi, na itaonyesha ni kwa jinsi gani mashabiki wa Simba wana hamu na mechi hiyo. Endelea kuwa karibu nasi uweze kupata habari za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari hizo.